Ali, mimi niliona mapenzi yetu yafike mwisho kwa sasa.
Kwa nini tena Asnati?
Sababu wewe ni mjomba wangu Ali.
Hapana Asnati, mimi wewe sio mjomba wangu, eh? Mimi sio mjomba wako Asnati. Mimi na wewe, mimi na mama yako tumetoka kijiji kimoja tu, lakini hatuna undugu wowote baina mimi na mama yako Asnati.
Haijalishi, lakini ukaribu wenu mpo kama ndugu. Siwezi mimi nikamkwaza mamangu akaumia kwa sababu yako wewe. Mamangu alikuwa ni mtu wa mateso, kila siku analia kwa sababu yako wewe. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mamangu kashaumia vya kutosha. Mwache mamangu sasa hivi apumzike.
Lakini kumbuka unaniacha katika kipindi kigumu sana. Na isitoshe niliwahi kuongea maneno kama haya mimi. Na nikasema hivi utakuja kuona kama mganga, si ndio leo yanatokea haya, eh? Na Asnati, inakuwaje mpenzi wangu unadiriki kunichana kama barua, eh?
Hata barua inachanwa kisha somwa.
Asnati, hebu naomba ujali mapenzi yetu. Nakumbuka ahadi tulizoongea mimi na wewe, uniahidi ahadi nyingi sana mpenzi wangu.
Sio kila ahadi huwa utimia. Kwa ni hivyo, utabaki tu kwa mjomba wangu na mimi ni anko wako. Lakini sio mapenzi kwa sasa. Naomba tu kila mtu ajue habari zake.
Asnati. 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 Naomba basi unisikilize japo kidogo.
Wewe bwana twende. Hebu niache bwana.
Asnati, naomba unisikilize japo kidogo. Hata dakika moja tu basi unisikilize. Asnati, chonde chonde, dakika moja tu niongee na wewe. Asnati, ina maana hata siku mbili hazijapita umeshafuta kumbukumbu na kufuta kumbukumbu zote zidi ya utamu wa penzi langu kwako. Eh? Asnati, tusiishi hivyo. Hata wanawachana usalimiana pia. Tusiishi hivyo bwana.
Mimi mzima ofu kwako.
Ndio ulichokiacha ndicho kilichoharibu mwenendo mzima wa safari ya maisha yangu Asnati. Kiukweli kabisa. Asnati, bado nakupenda na nakuhitaji.
Ali.
Naomba usinifanyie hivyo.
Ali, inaonekana wewe ni mfuatiliaji mzuri wa filamu zinazotungwa na Ibrahim Ramadhani na kuongozwa na Kabolinho Fanya.
Wewe, mimi siigizi kama hao wanavyoigiza bwana. Nalilia penzi langu zidi ya Asnati. Asnati, mimi nakuhitaji mpenzi wangu.
Alafu unaonekana mshairi mzuri kama filamu zao. Mimi mwenyewe ni mfuatiliaji mzuri sana wa filamu zao.
Bwana achana naye, unamsikiza sikiza nini bwana?
Asnati, Asnati.
Wani wenyewe.
Karibu. Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Habari za hapa?
Salama, habari za huko kwema?
Ah, nashukuru.
Kwema huko?
Kwema.
Karibu.
Asante. Ali, cha kwanza ni kuombe samahani ndugu yangu kwa yote yaliyotokea. Mimi na wewe ni ndugu na ukweli utabaki kuwa pale pale tu. Hakuna kitakachopingika. Nadhani unatambua kwamba Asnati amepata mchumba na anahitajika kuolewa. Mimi ni mwanamke, siwezi kupiga goti chini na kumwozesha Asnati. Nilikuwa naomba uje kuwa wali wake, wali, ili uweze kumwozesha.
Da, ukikosa pesa hauna thamani tena na lazima utapitia kipindi kigumu. Hii kwangu ni zaidi ya risasi ya moto. Eti nimwozeshe mtu niliyempenda? Da, Mungu shahidi wa hili.
Najua unavyojisikia, ila vumilia maumivu ninayokupatia. Sina tegemezi lingine, ni wewe tu. Ninachokuomba uwe walii wa mwanangu, maana sina mtu mwingine ninayemtegemea. Wewe ndo ndugu yangu wa pekee. Kwa sababu nafahamu kama penzi lenu lilikuwa limepangwa na Mwenyezi Mungu, asingetokea mwanaume mwingine wa kumuoa Asnati. Na naona kama haikupangwa, na kama itakuwa imepangwa hata miaka 1000 ipite, basi mtakuja kuoana tu.
Yangu ni hayo mimi.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa, mimi naenda. Naomba ujifikirie kwa hilo na unipe jibu.
Wewe nakula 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 tu. Mama nipe mama bomoa. Bomoa bomoa. Bomoa bomoa. Watu walikuwa wanalinga sana miogo. Kwanza natembea kwa kulinga. Unajua kule hivi vitu. Unabadilisha miendo. Unabadilisha. Bomoa bomoa. Watu walikuwa wanalinga sana kula miogo. Sasa hivi wanakula hadi na nini biskuti. Eti biskuti ndo mama yangu.
Kono kono wewe. Mbona unatembea hivi?
Umenisitua.
Ah, wewe mwenyewe uonekani, nimekuja kati ya kukuta.
Umenishtua, eti umenisitua. Mambo vipi?
Unaenda mbona unakuja kwa?
Nimeenda na miguu, nimerudi na miguu. Nilikuwa nikijiweni huko na mambo yangu na shikaji zangu, tuna seti seti. Vipi? Mambo safi. Umekuja kwangu. Umekuja kwangu.
Ndio.
Nisubirie. Nisubirie, nisubirie. Barabara. Barabara. Unajua kuna ule mchezo gani ule? Para. Wabaya na wazuri wote ni wa kwangu. Usiende huku, usiende huku, huku nenda. Huku nenda. Huku kusasa usiende. Huku usiende. Mambo vipi bibie? Ulikuwa unasemaje bibie?
Mimi nimekuja nimalizie ile hadithi.
Unasemaje?
Nimekuja nimalizie ile hadithi.
Ah. Wanataka ile hadithi? Ile hadithi. Hadithi. Ah, hadithi ile kwa nimehadisia. Tatizo situmbuki, sikumbuki. Sikumbuki. Nilishia wapi? Ehe, nilishia wapi?
Tulishia pale ya ule mama Ali.
Oh, meno yangu. Hapo sasa nimekumbuka. Yule mama bwana alihangaika sana. Kwa kweli mwanamke yule mama alihangaika kupita kiasi, jasho linamtiririka, mvua yake, jua lake. Kweli alihangaika yule mama. Kwa mtu yeyote aliyeumbwa aliyekuwa na damu na mwenye kuhema, kusema ukweli, angemuona yule mama angekuwa na huruma. Yule mama alikuwa anahangaika vile ili mradi ampate hali akawe walii.
Unataka kuja kwenye harusi yangu eh? Fanya haraka bwana, njoo bwana, acha masiala. Ah.
Mungu asante. Nashukuru mke wangu. Maanake kila kitu tayari, yani ilikuwa ni wewe tu. Mungu asante. Karibu wageni hawa wasalimie baba.
Kama baada ya dakika 10 nipigie moja.
Asante sana.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa
Maulidi Maheza,
ndio Maulidi Maheza Rebeka
Rebeka.
kuozesha na kuozesha binti yangu.
nimekuozesha, nimekuozesha binti yangu Asnati binti Jafari kwa mahali uliyokubaliana.
Je, umekubali?
Je, umekubali?
Naam, nimekubali kumwoa Asnati Jafari kwa mahari tuliyokubaliana.
Maheza, hivi sasa nishakuwa ni jukumu lako kwa mzazi sasa, limeshamtoka limerudi tena kwako. Amevaa nguo vibaya ni jukumu lako, amevaa nguo vizuri ni jukumu kwako. Kwa hiyo nitakuwa cha msingi ni kwamba muishi kwa wema, Na umuamrishe mambo ya kheri, aswali usiku na mchana. Sio ya kwamba usiku, na kwamba usingizi mchana, hapana, muda wote masaa 24, maswala swala tano aweze kuswali. Hii ni jukumu ushakabidhiwa.
Sawa.
Adhima yako kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Ayaya kuolewa utarudi nyumbani kutembea. Ayaya kuolewa utarudi nyumbani.
Asnati mwanangu, eh? Sasa hivi inatakiwa uwe unafanya mazoezi tena kwa bidii. Sasa unavyokaa humo ndani unajifungia tu umelala. Eh? Siku ya kuja kwenda leba utapata shida mwanangu. Oh, hey. Aya, weka ndani tu movunde. Eh.
Mama, kwani baba Kijacho anafanya kazi gani?
Oh.
Yeye mwambie kuangalia mpira na kulala. Kafanya kazi kubwa kanisaidia kukaanga mayai.
Wanaume wote ndo walivyo mwanangu. Hawezi akakusaidia shughuli zako zote humo ndani. Eh? Ndo maana akaoa kwa sababu anajua kwamba mimi nikioa jukumu langu mimi ni kuandaliwa. Yeye ana jukumu lake baba, akakutafutia wewe uje ule, uvae, upendeze. Eh? Hata mimi mamako sasa hivi unaona napendeza kwa ajili yake kwa sababu yeye ndo anaenda kutuhangaikia. Haya, kumfanyisha kazi mtoto watu humu ndani kale ni kitu gani? Kumfanya mmebwege.
Na sasa hivi una damshi.
Umeona ninavyorangi sasa hivi? Tofauti na zamani nilikuwa navaa vinguo vya ajabu ajabu.
Lakini hata at least na kidogo aga na huruma.
Sio huruma mwanangu, eh? Hizo anazokusaidia zenyewe za kukangia mayai, shukuru Mungu. Kuna wengine hawashiki chochote.
Ah, mama.
Mwanangu.
Vipi hali?
Ah, salama.
Ah, kaa tu bwana.
Ah, sina kupokea mwanangu.
Eh? Ah, hii sio jukumu lako bwana. Hili ni jukumu la Asnati.
Ah.
Eh? Sio wewe bwana.
Haya sawa, lakini na hali yake hii.
Basi aishi.
Takiwa afanye mazoezi.
Baba kweli.
Eh.
Kweli kabisa.
Lakini sio tu kwamba eti akikaa basi ndo amekaa tu, itakuwa sio kitu kizuri.
Ni kweli.
Mm.
Karibu baba.
Ah, asante mama. Vipi hali yako?
Ah, nashukuru Mungu.
Wanaonaje huko nyumbani?
Ah, wazima sijui nyie hapa.
Salama tushamo.
Pole na majukumu marahaba.
Ah, tushapoa.
Pole na majukumu mwanangu.
Ah, majukumu yapo na ndo tunatoka kwenye majukumu na ni vitu ambavyo vipo. Asante kwa hilo pia.
Kweli.
Za kazi mume.
Safi, vipi hali?
Salama.
Ehe, anasemaje?
Yuko poa alikumisi.
Kwa kudeka huyu.
Maana soko ya mateke.
Eh?
Soko mateke anaonipa.
Ah, sumbua sana. Okay, haina shida.
Mchezaji mpira dume hilo.
Aka mwenzangu nataka jiki.
Ah, mimi jike sitaki mwenzangu. Kama Mungu ananisikia huko, anipe tu dume na mimi nipate mume.
Sasa wewe wa kiume aka mwenzangu.
Tatizo lako ni mvivu.
Ah, safi sana.
Nashukuru baba nimekuja hapa kuwatembelea, nimewakuta salama, jambo la kumshukuru Mungu.
Eh. Mm. Ah, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Manake siku nyingi naona mmenisusa tena ndo mnalea.
Ah. Ya, no, nashukuru kwamba tunakuwa tuko busy na masuala ya kazi kwa sababu kazi sasa hivi pale ni ajira,
Amekumisi.
Sawa sawa.
na ajira unaamua ukipoteza na kupona mtihani.
Kweli baba.
Sasa na ndo tuwe busy na kazi, na huyo mama naye unamuona hapo alivyo, anakuwa na mushkeli wa kutoka peke yake.
Sijali baba.
Mm.
Kwa sababu kuna wanaoitafuta hiyo kazi hawajaipata mpaka dakika hii. Kwa hiyo ukipata kazi baba unaishikilia.
Ah, kweli. Mm. Eh, sawa.
Sawa sawa.
Ah, mama, niwacha niingie ndani kidogo nipate maji.
Haya baba. Ah, haina shida babangu, mimi nipo.
Ah, ah,
Haya.
Lete kwanza. Nakuja.
Jamani, siache tu ningemalizia.
Hii moja haina shida.
Safi tu, mambo vipi? Naongea na nani? Ah, haraka ndio kitu kizuri kinachopaswa. Lazima niongee kwa haraka mali nikutambue ni nani naongea naye. Haiwezi kuwa, maana sijakutambua. Utaka kunikiss? Nafikiri nitakupa mtaji kwa hivi pia. Hata wewe pia sauti yako ni nzuri kuliko hata mimi. Haiwezekani. Ah, fanya
Umemaliza? Unaweza kuniambia ulikuwa unaongea na nani?
Asnati, mimi simtambui huyo.
Mtu humtambui na unaongea nani kwa kicheko kabisa na makisi kwenye simu afu unaniambia humtambui?
Asnati, huyu mimi simtambui.
Okay, kama humtambui naomba hiyo simu basi na hiyo namba. Si umjui, naomba simu yako.
Asnati, kutokana na hali yako wewe una matatizo. Sasa unapo ulipoongea unaongea kwa kupaniki. Sasa inakuja kukutengenezea tena tatizo lingine. Asnati, hebu relax kwanza mke wangu.
Kwa hiyo wewe ulivyofanya huko nje ukaona haitoshi, umeamua kuja hapa kunizalishia rasmi nijue kama wewe kidume kuongea na mawala zako mbele yangu, si ndio?
Hapana, siwezi kufikia huko. Na
Ungekuwa huwezi kufikia huko basi mimi unaniheshimu, usingefikia sida kuongea na mwanamke wako mbele yangu.
Asnati, mke wangu huyu sio mwanamke wangu. Asnati, wewe ni mzuri, tena mzuri maradufu, ndio maana nikaja kukuoa.
Ah, unavoniosha na maji ya madafu kunisuuza ili nilizike. Unadhani naweza nikakuelewa kwa haraka, si ndio?
Asnati, haya maneno yanatoka wapi mke wangu? Eh? Hebu punguza kwanza hasira zako. Alafu isitoshe unaweza kushikwa na pressure. Asnati, ili swala tukirudi tutalizungumza vizuri.
Hamna kulizungumza, mimi nishachoka na habari zako.
Tatizo liko wapi? Eh? Hayo masuala mengine tu.
Sawa, sema wani hamna tatizo.
Sasa mimi namjua ni nani? Eh, tukae mimi nyumbani tuongee mke wangu.
Mama.
Karibuni.
Eh? Ah, shikamoo mama.
Marahaba. Haya, kulikoni? Mbona naye huyo analia hapa?
Mama, nimechoka. Nimechoka, natamani anipe talaka hata sasa hivi.
Umechoshwa na nini? Ah? Talaka? Kwani tatizo ni nini jamani?
Mama, mimi sitambui kabisa yani.
Ha?
Asnati, hapo tatizo liko wapi?
Tatizo ni nini Asnati?
Eh?
Tatizo ni nini jamani eh?
Walichofanya ukijui.
Tatizo ni nini?
Si ndio?
Maheza. Tatizo ni nini? Eti Asnati.
Mama, nimemkuta anaongea na mwanamke kwenye simu. Ndio, anaongea na mwanamke.
Asnati mimi?
Kwa kuongea yeye na simu tu basi wewe tayari umeshapagawa, si ndio?
Sasa Asnati yule mimi mwanamke wangu, mimi namjua, eh? Asnati, mbona kila wakati tunakuja kwa mama tunakuja kufanya hivi lakini
Umjui, mbona umemuita mami? Mbona umemuita mami kama umjui?
Na wewe mwenyewe Maheza, eh? Tambua kabisa kwamba mke wako ana hali kama hii. Kila siku unampa pressure, kila siku ni kulia yeye, kila siku mama mimi nimechoka. Eh? Kweli jamani, haumhurumii mwana mkeo? Ndio ndoa hii.
Mama, hivi mimi ni mwanaume gani ambaye nisiokuwa na akili timamu? Ya kila wakati nina chat na mameseji na masimu, eh?
Kumbe mwongo. Mimi yangu singizia, si ndio? Mambo yenyewe ndio kama haya mama, tutafika wapi kila siku malumbano? Mimi hapana.
Asnati mke wangu, Asnati.
Yaani mimi nazidi kuchoka jamani, sijui hata nifanye nini jamani eh? Nazidi kuchoka haya mambo kila siku.
Hebu twende nyumbani.
Mimi siendi nyumbani.
Baba,
Asnati.
nakuomba tu mwanangu. Nakuomba mwanangu, niko chini ya miguu yako. Natambua kwamba huyu kweli ni mke wako na una haki ya kuondoka naye. Lakini kwa hali alionayo hivi na maumivu alionayo, hata ukiondoka naye hakuna chochote kitakacho, hakuna maelewano yote mtakaenda kurekebisha kwako.
Ina maana mama unataka mimi nikalale peke yangu, si ndio?
Sawa baba, natambua kwamba ni mke wako, lakini ndio hivyo baba, hebu angalia jinsi alivyo, jaziba alionayo. Eh? Sawa mwanangu. Nakuomba mwanangu, nakuomba.
Mama, Asnati ananyanyasa sana. Na yote kwa sababu unatambua mapenzi yangu dhidi yako.
Asnati mwanangu.
Wewe ndio unanitesa. Kwa nini mimi kila siku nilie kwa sababu yako?
Mimi mbona jamani, mnanitia huzuni mama yenu eh? Natakiwa mimi nije kwenu tukae tusalimiane, tufurahi, lakini kila siku kwangu imekuwa ni matatizo jamani eh? Kweli ndo ndoa niliyoitarajia mimi hii kweli jamani? Eh? Sasa jamani, yafike basi mwisho. Ah, nyamaza mwanangu. Simama eh. Hapana jamani. Mambo mengine yanatakiwa mkae chini muyamalize tu wenyewe eh? Sio kila siku mimi kunipandisha pressure jamani. Eh baba, hali ya mke wako sio nzuri. Kama nakuona unafanya hivyo kwa nini? Eh? Ah. Mtoto mwenyewe mmoja jamani, maskini ya Mungu mie. Eh. Haya mama, nyamaza.
Basi mama, tulizana na hii hali yako mwanangu, mjukuu kuna unampa shida mie.
Okay mama. Okay, acha mimi niende.
Sawa mwanangu. Oh, karibu kaka.
Odi. Ah. Salamu alaikum.
Waalaikum salaam, karibu.
Ah, habari za hapa?
Ah, salama, karibu kiti.
Ah, asante.
Karibu sana.
Asante, asante.
Afadhali hata umekuja baba.
Ndio.
Lakini nimekaa hapa na mawazo yani.
Kwanza ujio wangu nasikia Asnati yuko hapa kwako.
Ni kweli kabisa kaka. Mwanao toka jana yuko hapa.
Yuko hapa?
Sababu tumeyazungumza, nimeshindwa kuyamaliza matatizo yangu na amekataa kurudi kwa mume wake.
Vizuri.
Toka jana yuko hapa kwangu, ndio maana umenikuta nipo kwenye mawazo, yani hata sielewi kukaa na mke wa mtu nyumbani, ndugu yangu eh?
Na mimi nilipolisikia hilo nikaona bora nije nikae chini niongee naye.
Kweli kabisa. Kwanza nashukuru kwa ujio wako.
Nijue sosi ya tatizo ni nini.
Nashukuru sana kwa ujio wako.
Naomba niitie.
Ah, nahisi kaenda uani mara moja toka jana.
Ah, sawa.
Ah.
Itabidi tukae naye chini tumueleweshe, haelewe maisha ya ndoa ni nini.
Kweli kaka, mimi mwenyewe nimeongea jana sana, usiku kucha naongea, lakini bado hanielewi.
Ndio.
Mpaka mume amechukua jukumu la kuondoka na kumwacha. Kwa hata hivyo umefanya vyema, nashukuru kwa sababu ni matatizo.
Sawa sawa.
Karibu mjomba.
Haya.
Shikamoo.
Marhaba, hali.
Salama, karibu.
Haya, habari za hapa?
Salama.
Sasa hapo mgeni kaja. Sasa kaa tu hapa na hali yako hiyo, kaa kwenye ndoa kuletea matatizo mengine hapa bure.
Asnati.
Ndio mjomba.
Mbona uko hapa? Kuna nini? Kwa nini uko hapa?
Kuna shida mjomba.
Shida gani?
Tumegombana na Maeza. Mjomba, nahisi Maeza ni msaliti wa penzi letu. Kila siku nyumbani ni sisi tu, kila siku ugomvi. Kila nikimwambia Maeza hanielewi. Chanzo kikubwa ni simu yake mjomba. Muda mwingi anachati tu na wanawake. Ndio chanzo cha kukosana mpaka mimi nimerudi nyumbani. Kweli mjomba, imenishinda.
Hebu naomba unisikilize kitu kimoja. Nadhani tulikwisha kueleza toka wakati unaolewa kwamba ndoa ina matatizo mengi. Ndoa ina vikwazo vingi. Sasa masuala ya ndoa, ukigombana na mwanamume wako kila siku kukimbilia kwa mamako, utakuja kumpa mamako shabaha mbaya. Matokeo yake utakuja kumtukanisha mamako, ionekane mamako anakuleta huko nyumbani anakuuza wewe kwa wanaume.
Kweli kabisa kaka. Mwambie kabisa.
Asnati, nilikwisha kwambia toka unaolewa kwamba ndoa ni neno dogo sana lenye maandishi manne. Nikakushauri wewe na mwanamume wako myatunze hayo maandishi manne lisitoke hata moja. Sasa kwenye ndoa, Maeza akifanya visa kwenye ndoa, itaondoka eni, itabakia doa. Ndoa mnakuwa mmeitia doa. Na wewe pia ukaanza kufanya visa kama hivi vya kukimbia na kurudi kwenu, ina maana itaondoka di, itabakia oa. Utakuwa umemruhusu Maeza, utamwambia Maeza oa.
Mjomba, Maeza mkorofi,
Kweli kabisa.
Baadaye sasa itakuja kuondoka oa, mtajijutia, itabakia a.
lakini hanielewi.
Unadhani nani itakuwa kumlaumu?
Na hali hii ulionayo mwanangu, eh? Inahitaji uvumilivu. Ndoa sio kitu cha mchezo mwanangu. Eh?
Sawa, hebu naomba tulia kwenye ndoa yako. Nataka hivi ninavyoondoka mimi, nikifika usiku nisikie na wewe umerudi kwa mume wako.
Sikia mwanangu.
Sawa?
Kavumilie.
Nimewaelewa.
Sitaki kusikia tena tatizo lingine.
Vumilia mwanangu, usije kupata aibu mimi hapa mtaani. Kukaa na mke wa mtu mwanangu, mimi napata hila mbaya. We ni mke wa mtu tayari. Eh? Ah.
Umenielewa?
Nimekuelewa mjomba.
Haya, mimi nakwenda.
Mwanangu roho kubwa eh.
Haya, mimi nakwenda.
Sawa kaka. Karibu sana kaka eh.
Haya, urudi kwa mmeo.
Karibu. Haya. Mwanangu. Aliongea mjomba wako.
Naomba yote uyazingatie. Ndoa ni ngumu mwanangu. Sio kitu cha mchezo ndoa. Upambanie ndoa yako. Leo hii utakavyomwacha mumeo, wanawake wanaohitaji ndoa wapo wengi sana hapa mtaani. Wanaing'ang'ania ile nafasi lakini hawajabahatika. Eh? Haya, angalia na hiyo hali yako mwanangu. Eh? Akaoa ukaja hapa nyumbani. Pambana mwanangu, ndoa kubwa.
Usijali. Usije utakuwa kuanguka. Utakuja wewe. Mama, unatakiwa uwe uhuru. Kichwa vyuma, vyuma hivyo umependa umetembelea.
Ela ipo hapa.
Mimi nakukubali.
Wow.
Mama, wewe. Honey, I love you. Nilikuwa na mama. Nini? Unataka nini? La la, pita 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 pita. Pita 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 pita.
Sasa kwa nini mmekunywa namna hii meza? Kwa nini mmemruhusu mama kanywe sana pombe?
Tuna furaha. Furaha yangu nataka kupata mtoto, mtoto mzuri, nina mke mzuri, kazi nzuri.
Kaa vizuri mama.
Mama mkwe mzuri. Ya nini tushinde kufanya vitu vyetu? Eti nini nimekuuza? Nimekuumiza? Usisikie mke wangu majirani hawapendi. Vingi. Ni mbaya.
Kiatu chengine kiko wapi? Mbona umeuliza kiatu kimoja?
Viatu. Viatu.
Kelele jamani.
Hiki ni kimoja. Mama viatu vyake viwili, cha kwako ni kimoja. Kiko wapi chengine? Unaweza wabituko. Kwa hiyo kiatu unajisearch mfukoni. Kama kiatu hujui simu kweli zipo.
Okay. Simu, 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 simu. Simu.
Kwa hiyo kiatu na simu pia huna.
Kiatu changu. Eti, eti. Kiatu changu kimoja tu hapa.
Talo huko.
Nenda ukapumzika, utafuta mama, ngoja nikuletee shuka, kapumzika fika kiatu chako tutatafuta asubuhi.
Kiatu. Wewe mimi
Mama, nyosha miguu basi juu.
wanazungumza mengi huko kwamba mimi nitakuacha, oh, mara nitapata.
Tuende ukapumzike na mletea mama shuka.
Mimi mama huyu tunazikwa wote pamoja.
Muache basi naye apumzike, twende naye ukalale.
Sawa mke.
Niambie. Afu mambo.
Sema.
Kijacho kinasemaje?
Mimi leo unavyoniona hapa niko vizuri. Maana umemsusa hata kutembea.
Hamna majukumu, si unajua tena mama.
Eti.
Majukumu rafiki yangu.
Shoga yangu. Unajua mimi ndugu yako sasa hivi nishakuwa mvivu na hali yangu hii, siwezi kutembea tembea.
Niambie ndugu yangu.
Asnati,
Niambie mama.
mkataze mama na Maeza kwenda baa.